Tabora, karibu Toronto.
Wasiokifahamu wanakitazama kama adhabu, lakini kilimo cha tumbaku ndio kilimo pekee ambacho mtu unaweza ukaanza na mtaji sifuri, yani wewe na nguvu zako tu, na baadaye ukawa na mtaji, kwa sababu kilimo cha tumbaku kwa namna kilivyotengenezwa kinatoa nafasi ya kukopesha mikopo yote unayohitaji, kwa maana ya ujenzi wa bani unaweza ukasaidiwa, pembejeo unaweza ukasaidiwa, lakini pia na keshi kidogo za kuanzia, kwa mfano kwenye kukatia kuni na grading. Mazao mengine hayako hivyo. Huwezi kwenda mahali ukaenda kukopa, sasa mimi nalima mahindi naomba mkopo, hauwezi ukapewa. Na dhamana yake sio ngumu, dhamana yake ni wewe tu kuwa mwanachama wa chama cha ushirika, na michakato yake sio mirefu. Hatua ya kwanza unatakiwa kujenga bani kama ile umeona mimi nimejenga bati, lakini kwa mtu ambaye anaanza hana kipato, unaanza na bani ya nyasi kama ile. Kwa unajenga bani, ukishajenga bani, wataalamu wanakuja kujengea majiko ya kisasa ambayo yanaweza kutumia kuni chache, na ile unaweza kupewa kwa mkopo kwenye kunani. Lakini pia utafulia vitalu ambapo pembejeo zote za vitalu utapewa, na baada ya hapo utahamisha miche kupeleka shambani. Baada ya kuandaa shamba kama hili utapanda, na baada ya kupanda utapewa mbolea za mwanzo za kuwekea, wanaita za kupandia, ambapo baada ya siku 7 utatakiwa kuwekea mbolea tangu ulipopanda. Na baada ya hapo utapewa mbolea ya pili ya kani ambayo ni ya top dressing, yani kama mbolea ya mwisho sasa kwa ajili ya kukomaza mmea. Na baada hapo utaanza kuvuna, unavuna hatua kwa hatua. Kwa mfano mimi ukiona hapa mchumo wa kwanza nimeusacrifice, nimeuacha. Kwa nini nimeuacha? Hii ni priming. Kutokana na changamoto ya mvua ya mwaka huu, ile tumbaku ya chini nilazimika kuongeza mbolea nyingi. Kwa hiyo kama ningepeleka kwenye bani bado isingetoka kwenye rangi ninayoitaka. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa kama napoteza muda na kuharibu kuni bure. Kwa mimi nitaanza na mchumo wa pili. Yaani kufundisha manake ile ni tumbaku ambayo yule ambaye hajui tumbaku au kwa mwaka mzima hakuwepo kwa uzalishaji wa tumbaku, kwa hiyo kwa sababu anajipanga sasa upya, ndio wanaita kufundisha, ambapo utachuma majani mawili mawili, utafunga kwenye mianzi, utapeleka kwenye bani, utakausha, ukikausha utapoza, ukipoza utafungua, ukifungua utaenda ukaichambue kwa kuweka kwenye madaraja tofauti tofauti kwa kuzingatia michumo, na baada ya hapo utafunga vishada, ukimaliza kufunga vishada utafunga mitumba, ukifunga mitumba uko tayari sasa kuingia sokoni, na hapo tayari hela inakuwa imekamilika. Kizuri zaidi tumbaku sisi inauzwa kwa dola. Ndio maana hata ulipoona wakulima tulivyochelewa kulipa hela mwaka huu kulipwa, yalikuwepo malalamiko kwa hamu ya kutaka kuipata hela haraka, lakini ukweli kwa upande mwingine sisi ilikuwa inatusaidia. Kwa mfano wale walipa awamu ya kwanza walipa kwa dola moja ilibadilishwa kwa shilingi 2375, na wale waliolipa mwisho dola moja ilibadilishwa kwa shilingi 2540. Utaona kiwango cha dola kupanda ni kikubwa, lakini bidhaa hazipandi hivyo. Kipande cha sabuni ni shilingi 100 ile ile kwa miezi yote mitatu. Yule aliyelipa mapema baada ya kununua kwa bei hiyo, na sisi kwa maana yake kwa upande mwingine tutakuwa kama tumepata faida. Na nitoe msisitizo kwa serikali waendelee na msimamo huo wa kuhakikisha tumbaku yetu inaendelea kuuzwa kwa dola, kwa sababu ni zao la kimataifa, lifanyike kimataifa hivyo. Watanzania hapa wanaovuta sigara, hata hapa tukusanyika hapa hamna anayevuta hata mmoja. Kwa hiyo maana yake sisi ni hatari kwa soko la tumbaku, hata na mimi mwenyewe. Kwa hiyo maana yake tunategemea kutoka nje. Kama tunategemea kutoka nje, hakuna sababu ya kuuza tumbaku kwa shilingi. Tuendelee kuuza kwa dola, na ile dola ndio inachochea uchumi wa nchi, kwa sababu kampuni watalazimika kutafuta dola kokote duniani ziliko kuzileta nchini. Kwa hiyo pia wanasababisha utulivu wa uchumi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kilimo hiki sio adhabu, ni adhabu kwa mvivu ambaye hana mipango, lakini ni starehe kwa mtu ambaye ana mipango ya kujikwamua kiuchumi. Na niwaalike vijana wote wanaozagaa huko mijini wapi, waje vijijini huku tuwape mashamba tunayo ya kutosha, washiriki kwenye kilimo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.